Nguo kabeseni kadogo hivi nikafua. Akaniambia hiyo atanilipa 500. Kutoka hapo akanipandisha, akaniambia nikae chini nikunywe kachai kwanza, nikakunywa chai. Sasa sikujua hiyo chai aliweka nini. Juu aliniambia nikitoka hapo nisiseme chenye nimeona, nisijaribu kuongea kitu yoyote kutoka kwa hiyo nyumba yake. Mimi nilimaliza chai nikapandishwa huko juu, kafunguliwa room huko. Kufunguliwa room nilikuta kitanda na fridge. Akaniambia nataka unifanyie kazi kwa hii room. Nikamuuliza kazi gani? Akaniambia utaiona tu na chenye utaona hapa usitoe nje. Mimi nilifunguliwa fridge nikakuta tutoto tuchanga, tu baby tudogo twenye tunazaliangwa hiyo siku tu, kenye kametolewa saa hiyo hosi, tusichana tupu. Akaniambia watoto naosha, kama umewekelea hapo kwa kitanda urudi unipanguzie hiyo fridge, nikuona nikufresh, ukinimaliza unifresh nikuje nikufungulie. Aliweza kunifungia ndani na nje na akaenda. Mi venye niliachwa hapo, niliomba Mungu, nikaambia Mungu nipee nguvu, nipee hekima, ni assume huu mtoto naenda kuosha ni kama mtoto wangu, ni kulala amelala tu nioshe. Mungu sikubali ni faint nishiwe na nguvu, nipee nguvu. Niliweza kufungua ile fridge, nikaosha watoto walikuwa 20, wasichana tupu. Niliosha hao watoto nikamaliza. Kumaliza watoto nikapangusa fridge, nikarudisha wale watoto pale, nikamfurahisha, akakuja akaangalia kazi, akaniambia nimefanya kazi mzuri na akaniondoa. Akini.